Tuko na Juma Sharobaro kutokea Uchinani mpaka Tanzaniano. Ni aje mzee?
Ya, safi sana.
Shwari.
Shwari kabisa.
Unaongea Kiswahili fasaha kabisa. Nataka nijue kuanzia from beginning mpaka hapo ulipofikia, umejifunzia wapi? Tanzania labda ulikuja mwaka gani na ulikuja kwa ajili ya kufanya issue gani?
Niliwahi kujifunza katika UD, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nafikiri kwa mwaka mmoja katika mwaka 2013. Ya, halafu nikarudi China. Nafikiri kwa sasa nafikiri nimepata taarifa maarifa nyingi ya kuongea na wenyeji. Kwa hiyo mpaka sasa nafikiri imekuwa ni wakati mzuri wa kujiendeleza kwa kina kirefu zaidi.
Kuja Tanzania mwaka gani yani?
2013.
Mpaka sasa hivi 2019 ni miaka 6.
No. Imekuwa miaka kama mwaka mmoja au miaka miwili sikuwa Tanzania. Kwa hiyo kwa jumla kama miaka 4 hivi. Yeah.
Unaionaje Tanzania lakini tangu uwepo wako na sasa hivi unavyoiona na inapoelekea?
Napenda Tanzania sana kwa sababu mandhari yake ni nzuri na watu ni wakarimu, na vile vile kuna watu wengi wanapenda jinsi nilivyoongea Kiswahili na nilitengeneza hiyo wimbo wa Cha Upepo na watu wanapenda vile vile. Kwa hiyo nafikiri mpaka sasa napenda sana Tanzania, haina tatizo lolote.
Unamfahamu mtu mmoja anaitwa Juma Lokole?
Yeah, niliwahi kusikia na niliona kwenye mtandao vile vile.
Unashare naye jina moja, naye ni Juma na wewe ni Juma. Unamchukuliaje wa jina wako Juma Lokole?
Nafikiri ni tofauti kwa sababu yeye ni udaku zaidi, mimi niko upande wa muziki zaidi. Kwa hiyo nafikiri tuko eneo tofauti, inaweza kutofautishana kwa wazi sana.
Amsheki chochote kitabia, kimonekano, kisura, kifedha, kinini?
Kwa kweli sijaangalia sana page yake kwa sababu nafikiri nyingi ni za umbea. Yeah, kwa hiyo nafikiri kwa kawaida anapost kitu ambacho kina ni kizushi, sio nani kifikisu fikisu. Yeah, kwa hiyo kwangu mimi napitisha kidogo tu kama kuna likes nyingi au views nyingi. Yeah, lakini sijaona nani picha zake, sijui amepost au la. Oh, wanasikia wimbo huu ni mzuri kwa sababu kuna beat inafanana na ya wimbo wa Kichina. Yeah, kwa hiyo wanafikiri ni nzuri na hatua nzuri ya kuendeleza utamaduni baina ya nchi hizi mbili. Nimetangaza sana kwa mfano ya wimbo wa Kisingeli, na nilitangaza pamoja na Lina tutatengeneza wimbo wa Wowowo Mkubwa. Yeah, kwa hiyo nafikiri tutajitahidi kufanya wimbo tofauti za aina tofauti. Yeah, ini na Msambwada.
Nataka hapo hapo kwenye msambwanda ambao umezungumzia, inaonekana kama Juma Sharobaro unadatishwa sana na wanawake wa Bongo wenye waliojaliwa kidogo misambwanda.
Kama wimbo wangu uliosema, napenda cha upepo sio mawowowo, mimi sharobaro. Kwa hiyo kwa kweli mwanzoni napenda cha upepo ambayo ni mrembo mwembamba. Alafu kwenye wimbo wangu umeeleza vile vile wakati nilipoona yule wowowo aliponitembea, nikagundua uzuri wa wowowo vile vile. Kwa hiyo nafikiri uzuri wa umbo hizi mbili nafikiri zinaweza kukuwepo katika wakati mmoja, hamna contradiction. Yeah. Kwa hiyo napenda zote. Yani kama huyu mtu ana moyo safi na anaweza kujituma na vile vile anaweza kujitambua, nafikiri huyo ni mtu ambaye natafuta na nampenda.
Okay, sawa, kwa kumalizia tu, umekuwa unafanya kazi na Wema Sepetu, umekuwa karibu na Wema Sepetu, kutokea labda kumtamani siku moja uwe naye kimapenzi Wema Sepetu?
Kwa kweli Wema amebadilisha sana kwa sababu alikuwa na okay, amebadilisha kuwa nzuri sana sasa vile vile. Yeah, nafikiri anajitahidi kwenye career yake. Lakini katika kipenzi kweli sijafikiria sana, yeah, kwa sababu bado Nina mchumba wa Kichina, sijawahi kufikiria.
Mchumba Kichina.
Yeah.
Yuko hapa hapa Tanzania au yuko China?
Ananitembelea mara kwa mara. Yeah.
Unawezaje kumaintain kuwa na msichana ambaye uko naye mbali kama hivyo, uko Tanzania, yeye yuko China?
Sio tatizo kubwa. Yeah. Anaweza kusafiri hapa Tanzania na karudi.
Wanawake wa Bongo vipi, wajaanza kuletea unyakunyaku?
Yako ni nini?
Kutamani tamani, kukutakataka.
Takataka.
Yaani kama wanakutamani wanakutaka wewe.
Wanitaka. Yeah, watu wengi walinitumia message. Nafikiri kufuatana utamaduni wa Kichina inabidi nishikilia mtu mmoja tu. Kwa hiyo siwezi kuwa na moyo wa kutafuta mchepuko.
Kwa michepuko inakutafuta sana.
Yeah, wananitafuta lakini sijajibu. Sikujibu.
Huwa wanakwambiaje kwenye message? Ni za no, WhatsApp, Instagram au message za kawaida?
Instagram nyingi zaidi.
Hizo message ushaikuona hata labda ya star yoyote hivi?
Hii ni siri kidogo. Nafikiri kwenye platform yetu tuliwahi kushirikiana na mastaa wengi tofauti, na Wema Sepetu, Lina, Idris Suta, Rita, nani, Lady Jaydee, nani wengi tofauti. Kwa hiyo itakuwa ni njia nzuri kwa kuwapeleka katika China na kujadiliana, kuwasiliana kwa kila kirefu zaidi. Lakini kwa kweli kwa sasa bado mpango haijajadiliana, jadiliwa. Ya, nafikiri ume raise topic nzuri, labda siku za mbele tutajadiliana kuhusu hiyo.